Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Online muda huu, viewers all over the world, nawakaribisha watoto ambao mko online muda huu, nawakaribisha kwenye ibada hii. Watoto ambao mko online muda huu, nawakaribisha kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mnamkumbuka yule mjamzito alikuwa amekaa hapa mbele, ambaye siku zake za kuzaa zilikuwa zimefika na alikuwa amemzuia asizae. Alinitumia message akaniambia amejifungua pasipo tabu yoyote. Haleluya! Na leo lazima na uondoke na ushuhuda wako. Wangapi wako hapa mnasumbuliwa sana na vichomi upande huu? Njoo hapa mbele. Wako mnasumbuliwa sana na vichomi upande huu. Nataka nifanye operation ya kiroho kwa dakika chache hapa. Wote mnasumbuliwa na vichomi eh? Nataka nifanye operation kwa neema ya Mungu aliye hai. Amen. Kuna wengine operation zao zitakuwa ni fupi tu za haraka haraka. Kuna wengine hatutawekea dawa ya nini ile mtu asisikie maumivu eh? Kuna wengine tutawafanyia bila ganzi, kuna wengine tutatumia ganzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mlioko online kama una shida ya vichomi, amini ninavyoombea hawa, Mungu anakufungua na wewe. Simama. Sehemu gani ambako unakusumbua? Kichomi sehemu gani? Shika. Niangalie usoni. Niangalie chomi usoni. Wewe simama tu. Don't worry. Yes. Shika, tufuata maelekezo yangu, shika tu. Ndio hapo wanasumbua. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus. Naondoa hayo maumivu sasa. Naondoa hayo maumivu sasa. Mpaka tatu ya maumivu yanaondoka sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Achieni sasa. Yes. Yes. Haraka. Yes. Asante Yesu. Kwa haraka mnaachia. Mwacheni. Unani njoo. Yaani nyinyi kikubwa msimshike mikono. Kikubwa mkae kwa nyuma, kichwa kisipige chini, sawa? Kuna mauti imefichwa kwenye kichomi. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Yes. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Yes, inachomoka haraka hiyo roho ya mauti. Inachomoka haraka hiyo roho ya mauti. Yes, my Lord. Yes. Come out. Come out. In Jesus' mighty name. Come out. Yes, power of life. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna kitu Mungu anakifanya. Nani ambaye hata hapo ulipo unasikia maumivu? Njoo. Njoo binti. Ulikuwa unaweza ukainama vizuri? Ulikuwa unaweza ukainama vizuri? Hebu inama.
Unasikia maumivu? Sikusikii.
Ulivyokuwa unaniambia nilikuwa nasikia maumivu.
Sasa hivi?
Hapana.
Nenda, Mungu amekuponya. Mama, unasikia maumivu hapa kichwani? Unasikia sasa hivi? Nitumie sindano ya ganzi nisitumie? Funika macho yako. Achia. Ah, twende maumivu haraka. Natoa huo mwiba. Huo mwiba aliowekewa hapo. Huo mwiba aliowekewa hapo. Huo mwiba aliowekewa hapo. Huo mwiba aliowekewa hapo. Na utoa huo mwiba. Yes, kwa mara ya kwanza na utoa mwiba. Kwa mara ya kwanza na utoa mwiba. Kwa mara ya kwanza na utoa mwiba. Kwa mara ya pili na utoa mwiba. Kwa mara ya kwanza na utoa mwiba. Kwa mara ya pili na utoa mwiba. Hamtajificha ndani. Hamtajificha ndani. Hamtajificha. Yes, mwiba unaondoka. Ah, unaondoka mwiba, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Nilikwambia sogea nyuma. Cha kulinda ni kichwa chake kisipige chini, sawa? Ah. Mwiba uondoke, mwiba uondoke, mwiba uondoke, mwiba uondoke. Ah, mwiba unatoka, unatoka, unatoka mwiba. Unatoka, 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 unatoka. Yes. Ni kwa yule mganga walipoenda ili wafunge kiuno chake, wakaamua kumwekea iko kichomi. Nabatilisha chote kilichotamkwa kwa yule mganga. Kwa mara ya kwanza kitoke. Kwa mara ya kwanza. Yes, go, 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 go. Come out. Mara ya pili. Come out. Ya tatu na ya mwisho. Check out. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Mama vipi? Hamna maiki nyingine? Vipi?
Sisikii, nilivyokuja nilikuwa na maumivu, sasa hivi sina.
Hauna?
Ndio.
Ulikuwa unaweza ukainama?
Kuinama nilikuwa nainama, lakini kichomi kipo pale pale.
Hebu inama tena mama. Wacha wewe. Ule msukuma? Ule msukuma? Eh?
Nalinjaluo.
Ule Jaluo?
Ehe.
Ah, okay. Haya.
Asante baba.
Sema akujiwe. Njoo. Gusa hapo. Niangalie usoni. Tusipotoa hii shida, utakuja kuambiwa una shida ya kizazi, wakati wewe hauna shida ya kizazi. Sawa? Kwa hiyo mimi siombei kichomi, ninaombea kansa iliyopo kwenye kizazi, iliyofichwa hapo. Sawa? Mara nyingi unasikia maumivu ya namna gani?
Nikashinda siku nzima au usiku. Nilikuwa nataka kulala.
Nauma. Okay. Father, in the mighty name of Jesus, your sickness, huo ugonjwa wa kansa uliofichwa hapo, uliofichwa hapo, uliofichwa hapo, uliofichwa hapo, na utoa sasa, na utoa kwa mara ya kwanza. Yes, Lord. Unatoka. Yes. Kizazi kinatakasika sasa. Yes. Yes, kwa mara ya kwanza kuna kitu kinafanyika hapo. Yes, Mungu anaifanya hiyo operation. Yes, yes, yes. Kuna kelele imeshikiliwa kwenye kifua, inatoka sasa. Yes, yes, wamekana kwenye kifua pia. Wamekaa hapa na hapa. I command double double. I command right now. Ninaamuru sasa watoke. Ninaamuru sasa watoke. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name Yes, wanaachia. Yes, wanaachia mwanangu, wanaachia. Wanaachia. Yes, wanaachia. Ndo hao wanaoweseka. Ndo hao kwa mara ya kwanza. Yes, kwa mara ya kwanza. Yes, wana check out. Yes, wana check out. Yes, wana check out. Na hii shida ililengwa kabisa kumaliza hata kwenye uchumi. Ililengwa imalize hata uchumi wako. Ililengwa imalize hata uchumi wako. Lakini nakutoa kwenye mtego wa adui. Na kutoa, na kutoa sasa, na kutoa kwa mara ya kwanza, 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 na kutoa, na kutoa sasa. Yes, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. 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 Check out. Check out. Na kutoka kwenye cycle. Unatoka sasa. Unatoka. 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 Unatoka sasa. Na chomoa huo mwiba haraka haraka, unatoka. Yes, ya pili unatoka. Yes, ya pili unatoka. Ya pili unatoka. Ya pili unatoka. Yes, ya pili unatoka. Ya pili unatoka. Ya pili unatoka. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Come out. Simama binti. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Come. Unasumbuliwa wapi? I speak life. Mama yako yuko wapi? Mlete, mshike mkono mlete. Gusa panapouma. Bibi, ondoka mwanangu. Mwacheni huyu binti. Anatakiwa olewe kwanza. Kwa kuwa mnafunga tumbo la uzazi kwa kuwa hamtaki aolewe. Mnafunga tumbo la uzazi kwa sababu hamtaki aolewe. Kwa hapo mmemtengenezea naye shida ya kansa kama yule. Eh? Kwani mnataka apate kansa? Eh? Eh? Em tuimbe anameremeta. Mbona muimbi? Ehe. Ehe. Unapoimba la meremeta, huyu anafunguliwa habari ya ndoa. Kwa sababu wamemwekea kichomi kwenye tumbo, wamemwekea kwenye kichomi kwenye tumbo ili wabane uzao, hawataki aolewe. Ehe. Ehe. Tuimbe na nyimbo ya Kisukuma ya siku ya send off. Wanaimbaga hivi, ehe. Tina wa manone. Mbona mwimbi wa Sukuma mnaniangusha? Hamtaki mle harusi hapa? Eh? Aya, moja mitatu, ehe. Cheki waliofungua ndoa yake. Anyi mkiacha kuimba afunguliwi huko. Bibi yake hataki olewe. Nataka nyimbo ya Kisukuma ya harusi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, namfungua sasa. Namfungua sasa. Na kila aliyoko kwenye nyumba hii ya ibada ambaye wakati wake wa kuolewa umefika lakini amezuiliwa asiolewe, namfungua. Kila aliyoko kwenye nyumba hii ya ibada, na wao wanaoniangalia online muda huu, na wanaoniangalia online muda huu, na wanaoniangalia online, na wanaoniangalia online, na wanaoniangalia online, na wanaoniangalia online muda huu, wale ambao muda wao wa kuolewa umefika, wale ambao muda wao wa kuolewa umefika, wale ambao muda wao wa kuolewa umefika, Hata unanitazama online, ikiwa wakati wako wa kuolewa umefika, au ni mama mtoto wako umefika wakati wake wa kuolewa, lakini amezuiliwa asiolewe, na waweka huru sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Waleteni, hao ndio muda wako kuolewa umefika. Yes. Aolewe. Come out. Nataka hii ndoa. Come out. Eh? Anaolewa haolewi? Alright, come out. Muno, muno, muno. Mzee, mimi nakuwaga niko very sharp na speed. Kwa hiyo ongezeni speed yenu. Alright. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out in Jesus' name. Come out. Come out. Iwe heri kwako, ukawe mke mwema. Nimekuingiza kwenye lango la ndoa. Sema asante Yesu.
Asante.
Unaolewa. In Jesus' name.
In
Kakae. Come out, go. Check out. Kuna watu shetani hataki wazae. Hata kama tayari ushawahi kuzaa, lakini kuna uzao wa kitumishi ambao ndani ya tumbo lako ambao shetani hataki uzae. Kila ambaye ndani ya tumbo lake amebeba zawadi ya Mungu, kila ambaye ndani ya tumbo lake amebeba mtumishi wa Mungu, I open your womb. Nafungua matumbo ya uzazi, nafungua matumbo ya uzazi, nafungua matumbo ya uzazi, nafungua matumbo yao sasa, nafungua matumbo yao sasa, in the mighty name of Jesus. Wasaidie yao in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Karabasakaba, karabasakaba, nafungua matumbo, nafungua matumbo, nafungua matumbo in Jesus' name. Leteni hapo. Inua, chap. Na kufungua kwanza leo. In Jesus' name. Sema asante Yesu kwa kunifungua. Na kufungua leo in Jesus. Acheni utumishi ulioko ndani yake. Sasa fungua marudishe. Nafungua kilichopo ndani yake sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nafungua, nafungua, nafungua. Kwa mara ya kwanza, achieni kuhani huyo. Kwa mara ya pili, achieni kuhani. Kwa mara ya tatu, achieni huyo kuhani. In the mighty name of Jesus Christ. Nimekuweka huru kuanzia leo. Aya, achia tumbo lake. Nakabidhi tumbo lake. Aya, ondoka kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili na ya tatu. In Jesus' mighty name. Come out. In Jesus' mighty name. Namweka huru leo. Mama, njoo na mtoto wako. Nakuombea wewe afu huyo anapona, sawa? Shika mama yangu hapo. Shika mambo yako panasumbua. Wewe uje kukutana na hii hali kama mtoto wako? Kutana nayo.
Ndio, na nilishaambiwa kwamba figo moja ina shida.
Ulipima wapi?
Nilienda kwenye zahanati moja ya China iko maeneo yetu kule.
Nataka Jumapili inaokuja nikiingia tu hapa uje uninong'oneze uniambie Mungu amefanya nini. Sawa eh? Sawa. So naamini Yesu anaweza akaponya hiyo shughuli. Sababu hii kitu anataka wakihamishie kwa huyu mtoto. Na huyu mtoto ana kitu kizuri sana cha kimungu ndani yake. Sawa eh? Yaani huyu ndo amebeba bendera yenu ya familia. Sawa, ndio maana adui ameanza kumtengenezea hizi hali. Sawa eh? I want to help you right now. Sawa. Shika hapo. Naenda kuachilia nguvu za Mungu zitapita kwenye huu mkono wangu, zitakuja hapo kwako. Alafu kuna kitu kitafanyika, kama utapata maumivu ya haraka chap na ataondoka. Sawa? Hiyo figo isafishike. Hiyo figo isafishike. Hiyo figo, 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 figo. Ambao sijaombea sogeni wote upande huu. Sogea upande huu. Hiyo figo isafishike. Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki?
Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki? In the mighty name of Jesus Christ. Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki? I command right now in the mighty name of Jesus Christ. Kwa nini hamtaki? Nasafisha hiyo figo sasa. Mimi naisafisha kwa mamlaka nilionayo. Naisafisha kwa mamlaka nilionayo. Naisafisha kwa mamlaka nilionayo. Naisafisha, naisafisha. Ninaenda kwa yule mganga. Ninaenda kwa yule mganga. Napofika kwa yule mganga. Napofika kwa yule mganga, ninaenda kwenye mikono yake iliyopokea zile fedha. Napofika kwenye mikono yake iliyopokea zile fedha, ninachokifanya sasa, baada ya kufika kwenye mikono yake iliyopokea fedha, ninachokifanya sasa, ninatengua yale. Yuko hapa, Roho wake yuko hapa, na nguvu zake ziko hapa. Kwa nini uteseke? Come out in Jesus my name. Mara ya pili. Come out. Mara ya tatu. Come out. I set you free. Mama nyanyuka. Wiki ijayo, mwambie mwenzako wiki ijayo nitakuwa na very special operation humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nyota zenu zimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo nitakuwa na special operation. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mama karibu. Amini hii shughuli imeisha.
Amen.
Wiki ijayo tuletee majibu hapa.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Amen. You are free. Amen. Mwambie jirani yako usikose wiki ijayo. Mwambie usikose wiki ijayo. Wangapi wiki ijayo watakuwepo na watakuja na mtu? Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo nitakuwa na special operation humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ibada yetu itachelewa kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi ya takriban ya awamu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wanasema are we in agreement? Tumekubaliana? Haya, mama mkichome kiko wapi? Tufanye operation.
Upande wa
Hawataki kubeba wajukuu nini? Shika hapo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyinyi ambao hamtaki nibebe wajukuu zangu nyinyi.
Nyinyi ambaye hamtaki nibebe wajukuu zangu.
Nataka mnipumzishe kabla ya wakati.
Nataka mnipumzishe kabla ya wakati.
Ondokeni haraka kwenye mwili wangu.
Ondokeni haraka kwenye mwili wangu.
Haya, funika macho yako. Wanaondoka mama. They are leaving. Wanakuacha sasa. Wanakuacha sasa. Jesus. My God. Jesus. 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 Come out. Yes. I speak power. Uponyaji. In Jesus' name. Mama inama. Unasikia maumivu yote? Shughuli imeisha mama. Upande upi? Shika kwenye huo upande. Hii ni shida nyumbani kwenu ambayo inawafuata watu ambao matumbo yao ya uzazi yamebeba viongozi. Na hii ni ataka ambayo naona nimeshika na kidole chako cha pete, wanafunga hata kwenye hilo eneo la ndoa. But I play today. I play today. I play today. Ninaomba leo hii, kama nilivyoshika kidole chako, ndivyo ninavyokutoa sasa, ndivyo ninavyokutoa sasa, ndivyo ninavyokutoa, ndivyo ninavyokuhamisha, ndivyo ninavyokuhamisha. Yes, kuzimu inashangaa leo imekuwaje? Ndio hivyo hivyo washangae. Leo ni siku yako ya uponyaji. Yes, natoa hiyo kansa, naitoa hiyo kansa. Yes, naitoa hiyo kansa, kansa. Yes, mlimwekea kansa eh? Ya upande gani?
Jibu ya upande gani? Eh?
Kwenye titi.
Nimewekea kansa kwenye titi. Sasa imagine. Imagine, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema asante Yesu kwa huduma ya Reality kuwepo Mwanza. Sema asante Yesu kwa huduma ya Reality kuwepo Mwanza. Mmeweka kwenye titi? Mganga, nakutaka wewe mwenyekiti, njoo hapa mwenyekiti. Njoo. Nani alikutuma hii kazi? Alikupa pesa ngapi? Pesa ngapi alikupa?
10,000.
10,000 tunaharibu maisha ya mtu. Wangapi kwenu kuna shida ya kansa? Simama hapo ulipo. Kama kwenu kuna shida ya kansa, kimbia hapa mbele mara moja. Wewe ndiye Bwana mponyaji, wewe ndiye Baba ponyaji. Karabasata rituma neno lako pone. Wewe ndiye Bwana ponyaji, wewe ndiye Bwana.
Wewe ndiwe Bwana mponyaji, wewe ndiwe Bwana mponyaji.
Jesus, Jesus, Jesus. Iondoke haraka hiyo kansa. Kwa maumivu. Kwa maumivu.
Oreto maneno kofane,
Mara ya kwanza itoke. Mara ya kwanza itoke. Go, come out.
wewe ndiwe Bwana
Wewe ni Bwana
Come out. Toa. Toa.
ponyaji,
Toa kwa mara ya kwanza.
wewe ni Bwana
Toa kwa mara ya kwanza. Toa kwa mara ya kwanza.
Tumetoa.
Toa kwa mara ya kwanza.
utuponyaye,
Toa kwa mara ya kwanza.
wewe ni
Toa, tumetoa.
Kwa mara ya pili.
Tumetoa.
Kwa mara ya pili toa.
Tumetoa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya pili toke.
ulituma neno lako
Mkubwa huyo ni mkubwa huyo.
Atakuwa mkubwa.
tupone,
Na nataka awe mkubwa.
Ni mkubwa
Nataka kuanzia anapoanza wiki hii iwe heri na baraka kwake.
wewe ni Bwana
huyo.
Anapoanza wiki hii iwe heri na baraka kwake.
ponyaji,
Come out, go.
Magari
wewe ni
Come out,
makubwa, magari makubwa.
Bwana
go. Come out, go.
Magari makubwa.
utuponyaye, wewe ni
I take you out.
Magari anauza huyu.
Bwana
Anauza spare.
ponyaji, ulituma neno lako tupone, wewe ni Bwana ponyaji,
Come out. In Jesus' mighty name. I set her free. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Biashara ndani yake.
Hapana huyu.
Kuna wito wa biashara ndani yake. Kuna wito wa biashara.
utuponyaye,
Utafikiria.
Biashara gani?
Unafikiri kwa nini umewekea kansa?
No, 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 no.
Ni kwa sababu wanawinda nyota yake ya biashara.
Biashara. Magari makubwa anaingiza chini.
Umesikia?
Magari makubwa.
Ameajiliwa, lakini kile ambacho Mungu amemwekea ndani ni biashara.
Biashara. Magari makubwa anaingiza chini.
Ndio maana nimewambia wiki ijayo nitakuwa na very special operation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kwa ajili ya kupindua pindua. Bwana Yesu asifiwe.
Biashara.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu mimi ni kupindua pindua matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi niloleta. Amen. Neno mtafundishwa na mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. I'm here to change your results. Niko hapa kwa ajili ya kubadilisha matokeo.
niko kwako
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya.
nauisha
Achia nyota yake ya biashara.
roho
Rudisha nyota yake ya biashara.
Tunarudisha.
Saa ngapi?
Tunarudisha.
Haraka haraka irudi.
ninakusifu
Tunarudisha.
Na yule ambaye Mungu amemwandaa ili amuingize huyu kwenye biashara. Naondoa vikwazo vyote. Naondoa vizingiti vyote. Naondoa vizingiti vyote. Naondoa vizingiti vyote. In the mighty name of Jesus.
neema
Sema asante Yesu mwanangu. Mimi ni mfanya biashara.
Mimi ni mfanyabiashara.
Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Tajiri wa ukoo.
Mimi ni tajiri huko.
Nitakuwa tajiri kwenye jiji hili la Mwanza.
Tajiri kwenye hili jiji la Mwanza.
E Mungu le hai.
Ee Mungu uliye hai.
Sijui hela zitatoka wapi.
Sijui fedha Toka wapi?
Lakini kwa neno la mtumishi wako marango yamefunguka.
Lakini kwa neno la mtumishi
Achieni hayo marango. Mwinueni, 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 lazima ashike hela. Mwinueni haraka.
Nakuinulia
Nafungua hayo marango sasa. Ulikaa kwenye marango. Go, come out in Jesus' mighty name. Come out in Jesus' mighty name. Ninaombea ananitazama online na yeyote aliyo kwenye nyumba hii ya Mungu ambaye ndani yake kuna wito wa biashara, lakini adui anazuia biashara isitokee kwenye maisha yake. Kila mwenye wito wa biashara, kila mwenye wito wa biashara, iko sauti ya biashara lakini imezuiliwa, naifungua. Anapofungua, anapofunguliwa hawa hapa, muda huu na saa hii nafungua biashara za watu hapa. Kuna biashara zimezuiliwa kwenye mawazo, nafungua biashara, nafungua biashara, nafungua biashara in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nafungua biashara, nafungua biashara. Kuna watu mko nje ya nchi, lakini Mungu hajakupeleka kama mfanyakazi huko. Mungu amekupeleka ukaanzishe biashara. Kuna watu mko maeneo popote pale, kuna sauti ya biashara ndani yako, lakini imekuwa inasumbuliwa. Na kufungua sasa, na kufungua sasa. Kila ambaye ana sauti ya biashara, kila ambaye ana sauti ya biashara, kila mwenye sauti ya biashara, I set you free, I set you free in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I need your money. Nahitaji hela yako. Mungu anahitaji hela yako aliyoiweka ndani yako iweze kuwa halisi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Ninakusifu na kushukuru.
Mwanangu, umefanyika kuwa ukombozi wa watu wengi. Kwa watu wenye magonjwa umefanyika kuwa ukombozi. Waliofungwa kwenye biashara umefanyika kuwa uongozi. Ndio maana hata wakati tunaomba, hebu subiri kidogo. Ndio maana hata wakati tunaomba walisema huyu ni kiongozi, ni mtu mkubwa. Na mimi natamka siku hii ya leo, in the mighty name of Jesus, ule ukubwa ambao Mungu ameuweka ndani yako ukawe halisi. Nimefungua lango lako la biashara sasa, in the mighty name of Jesus.
Weza,
Out.
hakuna usiloweza,
Out. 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 Out.
hakuna
Nahitaji hela zao.
usiloweza.
Nahitaji hela zao. Nahitaji hela zao. Nahitaji hela zao.
Wewe ni Mungu wangu, umetukuka sana.
Nahitaji hela yake huyu. Yes, I need this money. Go. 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 Hakuna usiloliweza Baba.
Hakuna, hakuna,
Hakuna kabisa. Hakuna.
hakuna kabisa, hakuna
Ndani yao wana wito wa biashara. Na ndani yao wana mzigo kwa ajili ya kuvusha ndugu zao. Wana mzigo kwa ajili ya kusaidia ndugu zao.
weza,
Wana mzigo kwa ajili ya kusaidia ndugu zao. Hii sauti iliyoko ndani yao ambao wanatakiwa isaidie ndugu zao, wanatakiwa wavushe ndugu zao, na hiyo wakomboa sasa, na wakomboa sasa, na wakomboa sasa, na wakomboa sasa. In the mighty name of Jesus, my Lord. In the mighty name of Jesus, my Lord. In the mighty name of Jesus, my Lord. In the mighty name of Jesus. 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 I set them free today. I set them free.
hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Natengua ile agano la pete. Kuna mtu hapa kati yenu anateseka na agano la pete,
Hakuna usiloweza,
na hiyo pete ipo kwenye mkono wa kushoto. Hawataki ushike hela, na umekuwa unaota siku zote unashika chenchi chenchi.
hakuna usiloweza,
Kwenye ndoto umekuwa unaota unashika chenchi chenchi. Father, I glorify your name. Lord, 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 Lord. Lord, in the mighty name of Jesus. Lord, in the mighty name of Jesus.
Lord, in the mighty name of Jesus. Lord, in the mighty name of Jesus. Lord, in the mighty name of Jesus. Nafungua, nafungua, nafungua. Natoa hii pete sasa.
Usiloweza,
Na nafungua uchumi wake kuanzia leo.
hakuna usiloweza.
Come out in Jesus' mighty name. Nakuweka huru kuanzia leo.
Wewe ni Mungu wangu, umetukuka
Come out.
Anaweza kujenga darasa la watoto.
sana.
Hatutaki amtumikie Mungu. Tumemzuia mwanaye asiende shule, ana watoto wana akili. Tumemdanganya mtoto wake aache shule. Mama yake naye kamkatalia kweli. Alikuja huko kuombewa huko kwenu, amekaa mwaka mzima na sisi tukamharibu mwanaye asiende shule na hatasoma. Oh, na hataolewa. Anajifanya anampenda sana Mungu wake huyo. Anawaza tu kujenga makanisa na madarasa ya watoto. Yanamhusu nini? Akipata hela
Wiki ijayo, Bwana Yesu asifiwe.
anapeleka kwa watoto.
Unajua mimi natoa tangazo huko anafungula.
Eti watoto
Sawa? Sitaki story. Wiki ijayo, unajua una mtu ambaye anateseka kwenye uchumi. Anaishi maisha magumu. Wengine waishi maisha magumu lakini wanateseka. Unajua mafuta na perfume na nguo zinatuficha mambo mengi. Leo hapa. Mungu atawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja na one mission tu. To change your life in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Kama yala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakutamani,
In Jesus' mighty name. Namfungua kwenye ndoa, namfungua kwenye uchumi, namfungua kwenye kazi za mikono, namfungua na akili za watoto wake. Kuanzia leo historia mpya ikaandikwe kwake.
nafsi yangu yakutamani,
In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Unaitwa nani dada?
roho yangu
Mtoto wako amesha darasa ngapi?
Form 2.
yaona kiu
Kwa nini hajaendelea?
Amekataa tu shule mwenyewe.
Yuko wapi?
Yuko Musoma.
Hebu ujitahidi umlete.
hivyo maji ya mto.
Njoo.
Baba, nafsi yangu
Hii kansa iko nyumbani kwenu. Ni kwenu una kansa ya nini?
Ya utumbo mkubwa.
yakutamani,
Na wewe je, ukutana na changamoto kwenye tumbo?
Nasumbuliwa sana na tumbo.
Unasumbuliwa sana na tumbo.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo.
Na tumbo.
Ndio.
niweke karibu nawe, nafurahia maisha ya wokovu.
Maji ya mto Baba nafsi yangu.
Baba, nafsi yangu yakutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke
Ondoka sasa.
karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani,
Nenda kakae pale. Baada ya muda ukisikia kwenda washroom nenda kuja tupe feedback.
nijaze Roho Mtakatifu,
Haya.
niweke karibu nawe,
Mlimshika kutoka akiwa tumboni. Mlimshika kutoka akiwa tumboni. Mimi namkomboa sasa. Namkomboa sasa.
nirejeshe
Namkomboa. Mlimshika toka akiwa tumboni. Namkomboa kwa mara ya kwanza.
furaha ya wokovu.
Namkomboa kwa mara ya kwanza. Namkomboa kwa mara ya kwanza.
Baba, nafsi yangu yakutamani,
Mlimshika toka akiwa tumboni. Namkomboa kwa mara ya kwanza. Namkomboa in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili. Go, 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 go.
nafsi yangu yakutamani,
In Jesus' mighty name. Come out in Jesus' mighty name. Namweka huru leo. Unaitwa nani dada?
roho yangu yaona kiu
Sema kwa jina la Yesu. Ndashika hela. Ndashika hela. Ndashika hela.
kama yala atamanivyo maji ya mto.
Ndashika hela. Amtaki ashike hela. Eh? Eh?
Baba, Nafsi yangu
Hebu naombeni 10,000 na 5,000.
tamani, nirejeshe furaha ya wokovu.
Ukinyanyuka
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
kama umekaa huko na umezuiliwa usishike hela. Kinachotokea kwa huyu kitafanyika kwako. Amen.
yafurahia maisha ya
Ndio maana nimewambia next week nina heavy work. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mtu asiyetaka hela jamani? Eh? Kuna mtu asiyependa hela? Kwa taifa, au next week nitakufundisha hela sio ya shetani, hela ni ya Mungu. Shetani ni mkorofishaji tu. Lakini hela ni nani? Unataka kujenga nyumba wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mimi sitaombea wiki ijayo mtu mwenye mawazo ya kujenga nyumba eti vyumba viwili vya kulala na kasebule. Na Wasukuma ambapo waga tuna wageni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka ujenge nyumba ambayo unapandisha ngazi unaenda kulala, wiki ijayo I'm going to pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa bali ya viwanja wanavyodhulumiwa, wiki ijayo vinaenda kurudi. Kama ni kwa bali yenye nyumba ina nafasi, wiki ijayo inaenda kurudi. Wiki ijayo vita kubwa ipo kwenye nyota. Ipi? Hela. Ukisikia mtu anazungumzia nyota, anazungumzia hela, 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 hela. Kwa hiyo kama Mwanza hii kuna waganga ambao ni maarufu wa unajua siku zote hawana uwezo wa kuchukua nyota. Wanachokifanya wanapaka giza kwenye nyota yako. Kwa hiyo kama kuna waganga Mwanza wanaishi kwa sababu ya kuvuruga nyota za watu, wiki ijayo mnaenda kuwaachisha kazi. Amtake shikela hizi sasa. Haya.
nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Check, ona mikono ambavyo inagoma kushika hela.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama
Haya. Kwa mara ya kwanza njia zake. Simuona nimemsikia hela anafanyaje? Anafanyaje? Sema moto! Sema moto la! Sema moto la! Moto la! Moto la! In the mighty name of Jesus. Haya, kwa mara ya kwanza ondoka.
unifanye kama
Ya pili ondoka.
upendavyo.
Come out in Jesus' mighty name.
Mungu, ninakuja kwako,
Surrender. Kimbia.
unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama
Come out in Jesus' mighty name. Alafu samehe. Sawa, sema nasamehe.
Samehe.
Sema nasamehe.
upendavyo.
Nasamehe.
Sema nasamehe.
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 Come, come, come. Kansa, sio? Kansa nini bwana?
Nifinyange, unifanye.
Mama zangu wakubwa wawili wameshakufa kansa, mama yangu anayo.
Kuna kansa nini?
Kuna kansa ya kizazi, kuna kansa ya damu, kuna kansa ya koo.
Yote hayo.
Ndio.
Kwa sababu umekuja kwenye ibada hii ya leo, wewe na uzao wako hamtafanyika kuwa wagonjwa wa kansa.
Hazai.
Eh?
Hatazaa.
Mbona sasa?
Hazai, tumekataa. Ana miaka 4 kwenye ndoa, hazai, na tumeshamfanyia ile operation kubwa.
Mume wake yuko hapa? Akaja mwenyewe.
Hatutaki, tumemkataza kuja. Wanajidai wanasali sana, hatutaki, hatutaki.
Listen to me.
Tumekataa, tumekataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Anajidai kuomba sana huyu. Anaomba mno, hatutaki, tumekataa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu ya wewe uwepo kwenye hii ibada.
Tumeshakataa.
Imagine mimi nime address issue ya nini? Ya cancer. Alafu nikasema na uzao wake. Wao wanalipuka wanasema hatazaa. Kwa hiyo siku zote iko sababu katika kila tatizo.
Hazai huyu. Tumeshafunga kabisa.
Issue ya kansa kwake Nguvu yake ni moja tu, issue ya kansa kwake, asizae. Sawa eh?
Azai.
Yaani nyuma, mimi nawaambia ukweli, nyuma ya kila tatizo 99.9% sababu zake ni za kiroho. Wiki ijayo mama pale atatuletea majibu yake, figo yake iko sawa. I assure you on that. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya tatizo lolote lile, imagine yule mtoto wake pale naye ameanza kusikia maumivu. Maana yake shida nyingi pia. Yoyote anayekuendea kwa mganga, iwe ni shida ya kwenu zote waga zina tabia ya kubebana, kulithi. Sawa eh? Huyu atafanyaje?
Azai. Ana endometriosis.
Sasa mimi narudisha saiko yake ikae sawa.
Na
Naweka mzunguko wake wa hedhi sawa. Na uweka.
hatutaki. Azai.
Sikiliza.
Nimekataa.
Sikiliza.
Nimekataa hivi. Hamna kuzaa huyu.
Tena.
Azai. Anaomba mno azai. Anasali sana huyu. Tumemkataa jamani. Tumekataa. Msitulazimishe.
Unaweza kutenda
Hapana.
Ninaamuru sasa in the mighty name of Jesus. Naweka sawa mzunguko wake wa siku.
yaliyo makubwa,
Naurudisha, naurudisha, naurudisha. Anaenda kuona period wiki hii.
Yesu,
Anaenda kuingia period wiki hii. Anaenda kuingia period wiki hii. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kazi bebe. Akizaa atamtumikia Mungu sana.
Mwinoni mzuri.
yaliyo
Amekomboa familia yao mno. Huyu naye anaomba mno, hatutaki.
kubwa,
Haya, sitaki story.
Hatutaki.
Haya, nakubana sasa. Bila guns, bila guns, bila guns. Haya. Nimerudisha tumbo lake la period. Nimeliweka sawa tumbo lake la period.
Jamani hatutaki.
Kwa mara ya kwanza tumbo lake la period likae sawa.
Jamani hatutaki.
Kwa mara ya kwanza tumbo
kutenda
Ndio maana tulikuwa hatutaki aje.
lake la period likae sawa. Kwa mara ya kwanza, sitaki story. Naweka sawa tumbo lake la period.
Saidie.
Naliweka sawa. Naliweka sawa.
zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza, unaweza, unaweza Yesu,
Nafunga naliweka sawa tumbo lake la period. Na kuweka sawa tumbo lake la period. Nafungua tarehe zake za kubeba mimba. Nafungua na kiuno cha mume wake. Nafungua na kiuno cha mke wake. Natoa hii kansa kwenye kizazi na ninaondoka. Atazaa zai. Atazaa zai.
unaweza kufanya,
Atazaa zai tena.
unaweza kutenda
Atazaa tu kwa shida.
Nataka azae vizuri, badilisha kauli.
Ana maoperation tayari. Jamani basi tumeondoka.
Haya, atazaa zai.
Tumeondoka. Atazaa.
Kwa raha kwa shida.
Tumemwachia kwa raha mno.
Haya, ondoka. Haya, ondoka sasa.
Tumemwachia. Haya basi.
zaidi
Come out.
Kwaherini.
ya
Haya tumeondoka.
Come out.
Tumeondoka.
tuombavyo,
Tumeondoka.
Come out.
zaidi ya tuombavyo, unaweza kufanya.
Ehe, una miaka mingapi dada? Umri wako wa kuzaliwa? Eh?
Na miaka 34. Na miaka 34.
Toa uchungu sasa, relax. Sawa eh? Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Wewe ni daktari wa madaktari. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Uchungu hautakaa tena.
Uchungu hautakata.
Haya ni majira yangu.
Haya ni majira yangu.
Haya, nenda kazae mtoto kama mimi, mtumishi wa Mungu. Sawa eh? Sawa. Wiki ijayo uje utupe ushuhuda hapa, sawa? Utaenda kuona siku zako. Sawa eh? Na utaingia kwenye tarehe za conceive. Cancer. Eh? Kichomi. Cancer wapi? Kwenye nini ipo? Your mom. Na naona umekuwa una hofu ya hiyo kitu. Where is your husband?
Da.
Naona umekuwa na shida, umekuwa na hii hofu. Hautakufa na kansa.
Amen.
Na watoto? Kwa muda gani sasa? Eh?
Miaka 10.
In your marriage.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu.
Cha uhai wangu na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha kusudi langu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha kusudi langu, na kuabudu, na kuabudu.
Mimi nakutoa kwenye side business.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Nakutoa kwenye side.
Haleluya, haleluya.
Ninakutoa.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Mara ya kwanza
Haleluya,
kwa mara ya kwanza. In the mighty name of Jesus Christ.
haleluya.
Huyu ni mtu na hiyo makansa kwa mara ya kwanza naenda.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Kwa mara ya kwanza naenda. Kwa mara ya kwanza, yes, kwa mara ya kwanza naenda. Yes. Yes, naenda kwa mara ya kwanza.
Haleluya, haleluya.
Naenda, yes. In Jesus. Simama jina la Yesu.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua,
Fungu langu la pili. Imekaa sawa. Nakuona umebeba In Jesus name. Roho yangu inakaa sawa. Twende vizuri.
nakuinua. Wewe ni chanzo cha uzima wangu, nakuinua, nakuinua.
I set you free.
Wewe ni chanzo cha uzima wangu. Haleluya, haleluya.
Come out.
Wewe ni chanzo cha uzima wangu, cha maisha yangu.
Cancer. Come out. Come out. Come out. Let it go.
Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uzima wangu.
Sina kansa, lakini mamangu ndo aliye na kansa ya kizazi.
Yuko wapi?
Huko nyumbani.
Wiki ijayo njoo naye, sawa?
Bwana, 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 Bwana.
Haya. Watch it. Mauti ondoka. Mauti. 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 Yes. Mauti. Come out. In Jesus' mighty name. Come out. Mauti. Mauti ondoka.
Na kufanikiwa katika yote,
Mauti ondoka. Mauti ondoka. Kwa mara ya kwanza mauti go. Kwa mara ya pili mauti go.
bado
Kwa mara ya tatu come out.
ujua udhaifu na kutosha
In Jesus' mighty name. I set her free. Shika.
katika yote, wewe bado
Mume wako ana hasira sana yuko wapi?
acha upepo na uvume,
Kwani ana hasira sana? Au unamsingizia?
mimi nitakuabudu wewe,
Ni kweli.
Mwambie hasira imemcheleweshea vitu vingi sana.
chanzo cha uhai wangu
Namwambia kasirika, aache kuwa anapiga piga vitu. Sawa, ni shida ya kiroho.
na kuabudu.
Ndio mstari wenu uliko hapo. I take it out in the mighty name of Jesus.
Acha upepo na uvume,
Anaumwa nini mtoto mama? Anaumwa nini? Mtoto wako wangapi?
Mimi nitakuabudu
Nishakuonaga wapi wewe?
Sijui, labda kwenye huduma.
wewe,
Simama hapo. Mwachie tu mtoto, wewe simama hapo.
chanzo cha uhai wangu
Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako.
na kuabudu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sitazika mtoto wangu. Sema sitazika mtoto wangu.
Hata giza nalo litande,
Mighty name of Jesus Christ.
mimi nitakuabudu wewe,
Sickness. Check out. Sickness. Check out. Sickness. Check out.
chanzo cha uhai wangu na kuabudu,
Huh? Naking'oa haraka. Naking'oa kwa haraka. Naking'oa kwa haraka. Naking'oa kwa haraka. Come out. In Jesus' name.
na kuabudu,
Come out. In Jesus' name. Kuanzia leo ikichomi
kuabudu.
Mimi naota naona shamba langu linaharibiwa, alafu uliposema nafanya biashara nikaona
Wewe ni chanzo
shamba linaharibiwaje? Linaharibiwaje?
linaharibiwa, linakatwa miti.
cha uhai wangu,
Na nani?
Usiku kwenye ndoto naota mara nyingi sana.
na kuabudu,
Hii ni ndoto naota.
Ndio.
Unafanya biashara, unafanya biashara.
Ndio nafanya biashara.
Biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara madini nikapata hasara. Mimi ni wakili mimi ni mwanasheria.
wewe ni chanzo cha uhai wangu,
Kuna mizimu ya kwenu inakusumbua. Mizimu? Mizimu. Hiyo mizimu. Babu.
inua,
Babu. Babu.
nakuinua,
Kwa mara ya kwanza babu. Achia biashara zake. Achia na akili yake. Babu check out, check out babu.
uchumi
Babu check out. Babu check out.
kuinua, nakuinua,
Mara ya kwanza nafungua taarifa.
wewe ni chanzo cha uchumi
Babu ondoka. Come out. In Jesus' name. Ya pili babu ondoka. Ya tatu na ya mwisho babu na check out.
kuinua,
Babu na check out, babu na check out, babu na check out. Babu na check out. Yes, kichomi kiende sasa.
wewe ni chanzo cha
In Jesus' name. Kichomi kinauma wapi? Babu na check out. Eh? Na?
Uzazi alafu na biashara, uzazi na biashara.
Hauna mtoto?
Sina.
Mke wako yuko wapi? Uh-huh. Come out. Come out. Come out. Go, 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 go. Yes. Come out. Come out. Hapa mnachia. In the mighty name of Jesus. Namtoa kwenye kile kiti alichokalishwa akiwa mdogo. Kile kiti cha mizimu. Kiti cha mizimu. Namtoa hapo. Namtoa kwenye kiti cha mizimu. Namtoa kwenye kiti cha mizimu. Namtoa kwenye kiti. Namtoa kwenye kiti. Yes, mizimu. Hamtaki huyu azae. Najua akizaa mtapoteza agano lenu. I command right now. Babu, una check out. Babu, una check out, una check out, una check out. Come out. Achia viuno vyake vya uzazi. Achia viuno vya uzazi. Achia hela. Achia viuno vya uzazi. In the mighty name of Jesus Christ. Sema damu ya Yesu.
kubwa mno
Sema damu ya Yesu imenikomboa leo.
Damu ya Yesu.
Nenda.
inauisha nafsi yangu,
Nenda Kwa mara ya kwanza nakutoa kwenye cycle. Ya pili na ya tatu. Come out.
ninakusifu,
Jesus name. What's Kichomi? Yes. I set you free. I set you free. I set you free.
nakushukuru
Ondoka ndani haraka. Kuzimu, your time has already expired.
na kuinulia maisha yangu juu, maisha yangu nayaleta kwako, maisha yangu nayaleta
Come out. Babu, ondoka ndani. Babu, I counsel you. You have to check out. Kwa mara ya kwanza babu unaenda. Kwa mara ya pili unaenda. In Jesus' name. Come mama.
na kuinulia maisha yangu juu.
You are free. You are free. Amen. Chukua Biblia yako. Zekaria sura ya pili Nisome Zakaria mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Kitabu cha Zakaria sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye.
Endelea tena.
Mstari wa 4, naye akamwambia, piga mbio kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu leo kwako ni very simple. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini kabisa utaondoka na muujiza mkubwa siku hii ya leo. Utaondoka na muujiza mkubwa siku hii ya leo. Utaondoka na muujiza mkubwa siku hii ya leo. Ninaamini kabisa utaondoka na muujiza mkubwa siku hii ya leo. Gonga na mwenzako, mwambie utaondoka na muujiza wako leo. Mwambie utaondoka na muujiza wako leo. Utaondoka na muujiza wako leo. Utaondoka na muujiza wako leo. Mwambie jirani yako utaondoka na muujiza. Mwambie utaondoka na muujiza wako. Mwambie utaondoka na muujiza wako. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu alikuwa ameshika kamba. Na mimi nimetumwa leo nikwambie kwamba unavuka ule mstari. Unavuka ule mstari. Nimetumwa nikwambie kwamba unavuka ule mstari. Nimetumwa nikwambie kwamba leo unavuka ule mstari. Nimetumwa nikwambie kwamba leo unavuka ule mstari. Kuna watu ambao wamechorewa mstari kwenye maisha yao. Kuna watu hawajawahi kufurahia maisha. Kuna watu hawajawahi kufurahia kwa nini walizaliwa duniani. Lakini Mungu amenituma leo. Maombi yangu leo ni marahisi mno, ya kwamba lazima uvuke huo mstari. Lazima uvuke huo mstari. Lazima uvuke huo mstari. Lazima uvuke huo mstari. Mwambie jirani yako lazima uvuke mstari. Lazima uvuke mstari. Biblia inazungumza juu ya mtu aliyekuwa ameshika kamba, alikuwa anaenda kupima Yerusalemu. Maana yake kuna umbali hakutaka Yerusalemu waende, kuna umbali ambao hakutaka watu waende. Akachukua ile kamba, na alipochukua ile kamba akawa anaenda kupima. Alipochukua ile kamba akawa anaenda kupima ili hawa watu wasivuke mstari. Alikuwa anaenda kuchora zuio kwa ajili ya hao watu kwenye hilo eneo. Kuna watu wako mahali hapa, wengine wako online wananisikiliza. Kuna namna maisha yao yamechorewa mstari, kuna namna maisha yao yamekandamizwa, kuna namna maisha yao yamewekewa zuio, kuna namna maisha yao yamechorewa mstari. Biblia inaniambia ya kwamba alabashaka rabasakabata, wote nikwambie, watu wanaweza wakapanga na hata wakachukua hatua, lakini aliye na kauli ya mwisho ni Mungu aliye hai. Watu wanaweza wakachukua kamba ofisini kwako ili wapime kiwango cha mshahara wako, mshahara wako ushindwe kumaliza mwezi. Watu wanaweza wakapima afya yako ili usiishi miaka zaidi ya 40. Watu wanaweza wakapima uchumi wako ili usishike pesa nyingi nyingi. Watu wanaweza wakapima maisha yako ili usiwe na maendeleo. Mungu hawezi kuwazuia watu kuwaza jinsi wanavyowaza, lakini mwenye maamuzi ya mwisho ni Yehova Mungu aliye hai. Ninaona watu wakiwa wameshika kamba. Ninaona watu wakiwa wameshika kamba wakisema mwezi wa tatu hautavuka. Ninaona watu wakiwa wameshika kamba wakisema 2024 hautapata chochote. Ninaona watu wakiwa wameshika kamba wakisema hautasherehekea maisha yako. Ninaona watu wakiwa wameshika kamba. Ndio maana Mungu akanituma siku ya leo akaniambia, nenda kawaambie watu wa Mwanza na kila atakayesikia sauti hii, ni kweli wameshika kamba lakini hawana maamuzi katika hizo kamba. Ni kweli kuna watu hawakupendi lakini hawana hatima ya mwisho wa maisha yako. Ni kweli kuna watu wanakaa vikao kila siku wanasema wakumalize, lakini wao wanaamua.
Lakini Yehova ndio mwenye kauli ya mwisho. Huyu mtu alishika kamba ili akapime, lakini kauli ya mwisho ilikuwa ni kwa Mungu aliye hai. Wacha nikwambie, kuna saa Mungu anaweza akawa haongei, lakini sio kwamba hatazami watesi wako. Kuna saa Mungu anakaa kimya, sio kwamba haoni wasiokupenda. Kuna saa Mungu anakaa kimya, sio kwamba haoni mateso unayopitia, ila anasema wacha ifike wakati nitamtuma kanisa la Reality Mwanza, nitamweka mchungaji Alex Mwanza, alafu viongozi wake watakuja kutangaza ya kwamba mabadiliko lazima yawepo kwenye maisha. Ili maisha yako yaharibike, kuna mtu aliharibu. Ili maisha yako yawe mazuri, lazima mtu aje alete tumaini kwako, lazima mtu alete matokeo. Niko hapa kuleta matokeo ya kwamba kamba walioishika ili wapime urefu wako, ili wapime usiende mbali. Mungu amenituma nimwambie ya kwamba wewe hautapimika tena. Gonga watu watatu, waambie maisha yako hayatapimika tena. Waambie maisha yako hayatapimika tena. Waambie maisha yako hayatapimika tena. Salimia watu wote, waambie maisha yako hayatapimika tena. Ni kweli walikupima kabla ya reality haijaja, lakini leo reality imekuja hapa, maisha yako hayatapimika tena. Kuna watu mmepimiwa mpaka aina ya mboga ya kula. Kuna watu mmepimiwa mpaka aina ya nguo za kuvaa. Kuna watu mmepimiwa hata aina ya misuko ya kusuka. Kuna watu mmepimiwa hata kiwango cha kunyoa nywele. Kuna watu mmepimiwa hata aina ya furaha. Kuna watu mmepimiwa hata aina ya maji ya kunywa. Lakini nimetumwa na Mungu aliye hai kuja kubadilisha maisha yako. Wangapi tuko pamoja hapa? Nasema hivi, wangapi tuko pamoja hapa? Nasema kwenye mji wa Mwanza, maisha yako yatapimwa tena. Popote ulipo, maisha yako yatapimwa tena. Huyu jamaa alishika kamba na kalikuwa ni kajamaa kakorofi, akataki ule mji uinuke. Kuna watu wameshika kamba, hawataki uchumi wako uinuke, hawataki maisha yako yainuke, hawataki afya yako inuke, hawataki uwe na familia, hawataki ndoa yako inuke. But Jehovah has sent me today. Jehovah ndiyo nani? Ndio Mungu aliyejifunua kipindi cha Samueli, akaitwa Yehova Ebeneza. Wakasema Yehova Shalomo, wakasema Mungu wetu ni Mungu wa amani. Yehova ni nani? Ni Yehova Yire, ni Yehova Nisi, ni Yehova Mungu aliye mkuu. Ametuma nikwambia ya kwamba hautapimika tena, hautapimwa tena. Sema sitapimika, sema sitapimika, sema sitapimika, sema sitapimika. Na mimi nawatangazia walio kinyume na wewe, Jumatatu yako haitapimika, Jumanne yako haitapimika, Jumatano yako haitapimika, Alhamisi yako haitapimika, Ijumaa yako haitapimika, Jumamosi yako haitapimika. Tukikutana Jumapili, tunawaambia ya kwamba mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo ya amani, sio mawazo ya mateso. Let me tell you something. Kweli kuna saa ya kuteseka, kuna saa ya kulia. Wangapi wanafahamu yai hapa? Wangapi wanafahamu yai hapa? Yai likiwekwa kwenye maji, kadiri maji yanavyochemka ndio yai linazidi kuwa gumu. Kuna saa tunapita kwenye kuchemshwa, kadiri moto unavyoongezeka, kadiri maji yanavyoongezeka, walioko nje wanaona tunachemka, walioko nje wanafikiri tutaishia hapo hapo, kumbe yai likiiva linazidi kuwa gumu. Na mimi nimetumwa nikwambie, na mimi nimetumwa nikwambie, katikati ya mateso unayopitia Yehova anakuimarisha. Katikati ya mateso unayopitia, nihubiri mahali hapa, nihubiri hapa Mwanza, nihubiri hapa Mwanza, wacha nichape injili hapa Mwanza. Nasema hivi, wacha kanda ya ziwa ijue ya kwamba yuko Yehova Mungu aliye hai. Wacha wanaokuzunguka wajue ya kwamba ni kweli umepitia kwenye maji ya moto, ni kweli yai lako limekaa. Sio kwamba Mungu haoni, ni swala la wakati tu. Mwaka huu ni mwaka wako wa kuiva, ni mwaka wako wa kuiva, ni mwaka wako wa kuiva, ni mwaka wako wa kuiva.
Nimetumwa hivi nikwambie hivi, huu ni mwaka wako wa kuiva, huu ni mwaka wangu wa kuiva. Jamani, nimechemshwa sana. Kama ni makaa ya moto, kama ni gesi naijua, kama ni moto wa mkaa naujua. Kama ni moto wa mkaa naujua, moto wa kuni naujua, moto wa gesi naujua, moto wa jiko la mafuta ya taa wote naujua, lakini havitanizuia mimi niliye yai. Kabla ya kuwekwa kwenye maji ningeangushwa, ningepasuka. Kabla ya kuwekwa kwenye maji ningeangushwa, ningepasuka. Lakini Mungu akasema, hata kama wanakuonea, hata kama wanainua vita kwako, wacha ukae kwenye maji uchemke, wacha ukae kwenye maji uchemke, wacha ukae kwenye maji uchemke, wacha ukae kwenye maji uchemke. Hao wanaokudharau ni kwa sababu upo kwenye moto. Hao wanaokudharau ni kwa sababu uko kwenye maji unachemka. Lakini saa imefika, wala si baadaye, bali ni sasa. Lazima historia yako iandikwe kwa upya. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako wewe ni yai. Mwambie wewe ni yai. Mwambie wewe ni yai. Moto unachemka, maji yanachemka, saa yako imefika. Mwambie kama unasali hapa kanisani, tuwe tu marafiki, kwa sababu historia yangu inabadilika. Historia yangu inabadilika. Historia yangu inabadilika. Hallelujah. Let me tell you my story. Let me tell you my story. I remember Mungu aliniambia, nataka nikutume duniani, lakini nenda kafanye kwanza kijijini kwenu. Katoka nikaenda kijijini kwetu kwenye mkoa wa Shinyanga alikozaliwa baba yangu, kwenye kijiji cha Igunda kule kwenye jimbo jipya kule Ushetu. Nikaenda nikafanya mikutano mingi. Miezi mitatu nilikaa kijijini, mvua ilininyeshea, upepo ulinipiga, nikachapa injili, nikachapa injili, watu wakaokoka wakapona. Mungu akaniambia nenda Mwanza. Nikaja Mwanza. Kuna redio ndo ilikuwa inaanza anza, siitamki ya dini. Nikaenda kwenye redio nikalipia kipindi, nikahubiri. Nikiwa na ubiri, kuna askofu alikuwepo, akaniambia nabidi nikuandalie semina, uzunguke kwenye makanisa yangu yote. Nikamwambia sawa sawa. Kumbe mimi ni yai inachemshwa tu kwenye maji. Kumbe mimi ni yai tu. Nakumbuka ndege yangu ya kwanza kupanda kwenye maisha yangu nilipanda Mwanza. Ile siku naondoka, Mungu akaniambia usipande basi. Kipindi hiko ndege ya 540 ilikuwa inaitwaga daradara, ndo ndege ilikuwepo na precision. Nikakata tiketi ya hapo hapo, nikatumia hela yangu yote niliyokuwa nayo. Kumbuka kijijini nilifanya umishonari, hakuna aliyenipa hata sadaka, lakini nikatoa sadaka yangu wopo shakara, nikapanda ndege nikarudi Dar. Kwa hiyo unapozungumza kwa habari ya Mwanza, there is a history in my life. Nikapanda ndege yangu nikasema, Yehova, let my history change today. Historia yangu ibadilike kwenye maisha yangu, popote nitakapokwenda, ndege ikawe usafiri wangu. Nikitumia barabara ni kwa sababu nimetaka. Let me tell you something. Nilipofika Dar, yule mchungaji askofu akanipigia akaniambia, kumbe haujaoa, siwezi nikakupa nafasi ya kuhubiri. Nikasema, Yehova, nilitamka neno Mwanza na nikaomba Mwanza. Let me tell you something. Leo nahubiri wapi hapa? Ninahubiri Mwanza. Na nimefika saa ngapi? Nimefika na ndege ya asubuhi. Let me tell you something. Kuna watu wanaweza wakakuwekea kikwazo, wakafikiri wamepima maisha yako kwa tafsiri walionayo. Kumbe mateso yangu ya leo ndio mtaji wangu wa kesho. Kumbe kilio changu cha leo ndio faida yangu ya kesho. Nasema nenda ukaione faida. Unapotoka kwenye ibada ya leo, kila tatizo ulionalo nimeligeuza kuwa faida yako.
Kila huzuni ulionayo ninaigeuza kuwa furaha yako. Kila kukosa fedha ninageuza kupata fedha. Kila ugonjwa ulionao na natangaza uzima kwenye afya yako. Ninasema hivi, nabii akaenda akamwambia Yerusalemu haitapimwa, itakaliwa na watu. Na mimi namtuma huyo huyo aliyefanya, ninamwambia ya kwamba wewe hautapimwa kwenye maisha yako, utavuka hatua kwa hatua. Wewe hautazuiliwa kwenye maisha yako, utapanda ngazi mpaka ngazi. Wewe hautazuiliwa kwenye maisha yako, utainuka baada ya kuinuka, utainuka baada ya kuinuka. Waliofikiria kwamba watakukuta Busweru, watakukuta Busurugwa. Waliofikiria kwamba watakukuta huko kituo cha basi, watakukuta huko airport ya Mwanza. Waliofikiria kwamba utaishia tu kwenye biashara ya kubangaiza, watasikia unachukua mzigo Dubai. Waliofikiria kwamba utafanya biashara ya ovyo, watakukuta huko bize, unafanya booking pale airport kwenye ndege ya mizigo, unasema na biashara ya kusafirisha. Nabadilisha maisha yako leo. Wacha historia yako ibadilike leo. Wacha historia yako ibadilike leo. I'm here to change your season. Niko hapa nibadilishe majira ya maisha yako. Majira yako yabadilike in the mighty name of Hallelujah. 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 Akamwambia ya kwamba Yerusalemu hatapimwa, atakaliwa na watu, wala ukuta hautawekwa kwenye mji huu, maana mifugo itakuwa mingi, utajiri utakuwa mwingi. Natabiri juu yako wewe unanisikiliza hapa, natabiri juu yako ulioko online ya kwamba maisha yako hayatapimwa tena, wala hakuna ukuta utakaojengwa. Nenda kaone faida, nenda kaone matokeo, nenda kaone baraka in the mighty name of. Chukua sadaka yako, simama hapo ulipo. I want to speak a word. My prayer today is very simple. My prayer today is very simple. Maombi yangu leo ni mepesi sana. Maisha yako hayatapimwa. That is my prayer today. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Wiki ijayo nitakuwa na operation kubwa sana. Don't miss next week. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza siku hii ya leo, maisha yao hayatapimwa. Maisha yao hayatapimwa. Father, I just make this clear statement today. Maisha yao hayatapimwa. Maisha yao hayatapimwa. Maisha yao hayatapimwa. Maisha yao hayatapimwa. Wanapoenda kuianza wiki, na watangazia maisha yao hayatapimwa. Kama unaamini maisha yako hayatapimwa, sema amen. Natangaza kwa ajili yako, maisha yako hayatapimwa tena. Hii wiki unayoianza ikawe ni wiki ya heri kwako. Natangaza maisha yako hayatapimwa. Ile kamba na imekatika leo. Maisha yako hayatapimwa. Uchumi wako hautapimwa. Ninauondoa huo mpaka uliowekewa. Naondoa huo mstari uliocholewa. In the mighty name of. Kuna watu wamefarakanishwa na kazi. Kuna watu wamefarakanishwa na uchumi wao. Kuna watu wamefarakanishwa na familia zao. Kuna watu wamefarakanishwa na hatua zao. In the mighty name of Jesus, In the mighty name of Jesus. Kila kilichofarakanishwa kwako, kila kilichofarakanishwa kwako, kila kilichofarakanishwa kwako, ninakiachilia sasa. Waliofarakanishwa na afya zao, waliofarakanishwa na hatua zao, waliofarakanishwa na hela zao, waliofarakanishwa na ndoa zao, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo,
Inanena mema,
kila kilichofarakanishwa kwangu,
damu ya Yesu inanena mema,
kila kilichofarakanishwa kwangu
damu ya Yesu
kiachiliwe. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokipoteza, kilichoondolewa kwenye njia zangu kwa sababu ya hila ya adui, kila nilichofarakanishiwa, kila kilichoondolewa kwangu katika hii wiki inayoanza kesho, hii wiki inayoanza kesho, hii wiki inayoanza kesho, kila kilichofarakanishwa kwangu na kiachiliwe sasa, na kiachiliwe sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
damu inanena mema,
Kuna watu wiki inaanza kesho,
damu inanena mema,
Mungu anaenda kuwapa kicheko kilichokuwa kimefarakanishwa kwao. Kuna watu wiki inaanza kesho, Mungu anawapa kicheko, Mungu anawapa kicheko. Nenda kakutane na matokeo yako, nenda kakutane na matokeo yako. Where is your results? Where is your results? Kakutane na matokeo yako. Nayafungua matokeo, nayafungua matokeo, nayafungua matokeo.
damu inanena mema,
Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila vita iliyowekwa kwenye kuamini kwangu, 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 roho ya kusitasita, adui toka hapo, adui toka hapo, adui toka hapo, adui toka hapo.
inatukomboa,
Natamka kwa jina la Yesu Kristo,
inatukomboa,
hii wiki Mungu anakupa muujiza. I speak miracles. I speak miracles. I speak miracles, miracles. I speak miracles. Receive your miracle. Pokea muujiza wako. Pokea matokeo. Pokea baraka. Pokea baraka. Pokea nuru. Nuru iwe kwako. Nuru iwe kwako.
komboa,
Natamka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni hodari. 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 Wewe ni wa maana sana. Wewe ni baraka sana. Wewe ni wa maana. Milango wiki iwe wazi, milango ifunguke, baraka zije, milango ya mateso iondoke, milango ya baraka ifunguke. Malango yako yatakuwa wazi, watu wataleta baraka kwako, hawatakuvamia tena kwa mateso. In the mighty name of Jesus.
damu inatukomboa, damu
I bless you with money. Mungu akupeleke kwenye njia yako ya kupata fedha. Mungu akupeleke kwenye njia yako ya kupata fedha. Listen. Kuna mtu tumbo linaharisha kwako. Kuna kitu kimewekwa kwenye tumbo lako. Unaenda kutapika sasa. In the mighty name of Jesus. Hiyo sumu kwenye tumbo toka. Hiyo sumu kwenye tumbo toka. Hiyo sumu kwenye tumbo toka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Poison, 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 poison. Toka. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani.